Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hii ni Mwananchi Digital tukiripoti moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ulipochezwa mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kati ya wenyeji Simba Sports dhidi ya ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, na dakika 90 zimemalizika kwa sare ya bao 1-1, Simba akipata bao la penalty kupitia kwa mchezaji Saido Ntibazonkiza katika dakika 45 za kipindi cha kwanza na kuwafanya kwenda dakika 45 mapumziko yale wakiwa wanaongoza bao moja. Kipindi cha pili ASEC Mimosas na wakasema haiwezekani, ikawa hivyo, wakapata bao la kuchomoa na ikaisha kwa 1-1 dakika 90. Tuko na James Samuel, mimi ni Diana Songa, tunapiga story uchambuzi wa dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas. James, mambo vipi?
Poa poa.
Uko mzima kabisa?
Yes. Niko fresh.
Uzima upo, afya ipo na unaonekana unapendeza.
Asante.
Tuzungumzie dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, sare ya 1-1, mashabiki wakilalamika performance ya wachezaji. Wewe umetazama vipi dakika hizi?
Ilikuwa ni mechi ambayo shabiki hawezi kuridhika kwa sababu shabiki yeye kiu yake ni kuona timu yake inafanya vizuri. Kupata sare ya 1-1 nyumbani kwa Simba sio kitu ambacho mashabiki wanaweza wakawa wakaridhika au ukasema kwamba wataongea kama kawaida. Lazima watakuwa wakali kwa sababu ni mwendelezo wa matokeo yasiyoridhisha ambayo wamekuwa nayo kwa siku za karibuni kuanzia kwenye ligi kuu na inaenda kuathiri hata kwenye michuano hii, na hicho kinawapa sababu ya wao kutoridhika na kuwa na hasira ya kuzungumza kile ambacho wanazungumza. Uzuri ni kwamba hatushuhudii vurugu, wanaongea, wanatoa hisia zao na wanaondoka. Hicho ndio kitu ambacho tunaweza tukashukuru. Lakini kwa kutazama mchezo, ulikuwa ni mchezo ambao nadhani ASEC Mimosas walistahili kushinda, ila haikuwa kama ambavyo mimi naona kwamba wao pia walikuwa na kitu ambacho walikikosa, hususan mbele ya goli. Walikuwa na kukosa utulivu mara nyingi kwenye nafasi ambazo walizipata, lakini Simba alikubali. Yani ilifika kipindi Simba akakubali. Kukawa kuna a bit of confusion, sio tu kwa wachezaji, nadhani ilihamia hadi kwenye technical staff. Zile substitution walizokuwa wanazifanya was unnecessary. Yani mimi kwangu najiuliza mara nyingi kwamba ulianza na plan ya timu kama inazuia, ikaonekana imekuja na wachezaji wengi wenye asili ya defensing, ukapata goli kwa set piece, unaenda kwenye kulilinda lile goli, una change watu wa kuzuia, unaingiza watu wa kushambulia. Sasa kwa nini plani ya mwanzo, yani bado hata hapa sasa hivi ni labda ningekuwepo kwenye press ningeshukuru, ningepata wasaa wa kumuuliza mwalimu kwamba alikuwa anawaza nini wakati ana best 11 yake ya kwanza ilikuja kwenye muonekano wa kudefense, lakini baada ya kupata goli akaibadilisha defensive lineup yake akaleta attacking lineup, na hapo ndipo ambapo palikuwa ruhusu ASEC kuja mara nyingi, wakawa wanakosa nafasi, lakini coach Hervé akafanya mabadiliko, akaleta watu ambao walikuja na utulivu na hatimaye amepata point moja away ambayo kwa aina ya timu yake na namna ambavyo amekuwa akiapproach michuano hususan kombe la shirikisho, kwa sababu ndio alicheza sana huko, amekuwa ni nadra kupata matokeo away. Ni timu ambayo mara nyingi inategemea zaidi uwanja wake wa nyumbani.
Tumezungumza na mashabiki kama nilivyokuambia hapo awali, mashabiki wanalalamika kutokana na performance ya wachezaji, na hata pia ukiangalia Simba hata wakati inashinda mashabiki walikuwa wakilalamika. Tukija kucheza mechi dhidi ya Yanga wakafungwa bao 5-1. Kuja kucheza mechi na Namungo wametoa sare. Umekuja kucheza mechi na Al Ahly wametoa sare nyumbani na ugenini. Leo tena mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza wanakwenda sare. Performance ya wachezaji wa Simba kwako unaiona ina changamoto, unaridhishwa nayo?
Wachezaji unaweza ukasema kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wao ndio wanaoenda kutafsiri kile ambacho mwalimu anakuwa amekitengeneza au wana plan kuwa nacho kwa mchezo husika. Kama hawawezi kukifanyia kazi moja kwa moja utasema kwa nafasi yao.
Lakini unatoka pia unaenda mbali. Nimetoka kuzungumza hapo kuhusiana na namna ambavyo wale ambao wanatakiwa kuwasaidia, kuwakumbusha, kuwasaidia kutafsiri mitego na njia za kupita kwa ajili ya kupata matokeo, walikuwa na wenyewe wanajichanganya. Mimi naweza nikasema wanajichanganya kwa sababu ya namna ambavyo, yes, well and good, inawezekana ulikuja na lineup ambayo inaonyesha utacheza kwa tahadhari ili mradi upate matokeo au uyalinde matokeo hata kama yatakuwa ni kwa margin ndogo. Lakini baadaye umepata hayo matokeo ambayo ulianza mwanzo kwa kuonyesha kwamba una tahadhari. Why ukachange sasa kuja tena kwenye style ya kuattack while ulikuwa umeshaileta timu yako kwa dakika kuanzia dakika ya kwanza ina sura ya kuonekana kama ni timu ya kudefense zaidi? Kwa sababu leo tumeona Che Malone ameenda kucheza kama kiungo mkabaji. Tumeona Kennedy Juma ameingia. Kwa hiyo inamaanisha timu ilikuwa na center back watatu. Ngoma ambaye alikuwa anacheza chini alienda kucheza juu kwenye eneo ambalo yeye alikuwa anacheza kama box to box kwenye viungo wawili wa chini wanaocheza siku zote, lakini mwalimu akaamua kwenda kumchukua na kwenda kumweka pale juu Shimoni. Saido atokee huku na Kibu atokee huku na pale akaanza Baleke. Lakini ukiitazama unaiona kabisa kwa kuamua Ngoma kumleta huku wakati alikuwa anacheza hapa kwenye defense, licha ya kwamba alikuwa anaweza akapasa, anaweza kuwa na utulivu. Che Malone kusogea hapa, Mzamiru kuwepo pale, inakuonesha kabisa kwamba mwalimu alikuwa na tahadhari kuangalia namna gani anaweza kuifanya timu yake ikawa ngumu kwenye eneo la nyuma. Lakini baada ya kupata hilo goli moja, wakati ambao mimi nilikuwa nadhani sasa ule mpango wake ndio wakati wa kuwekea sasa mzigo mzito na nguvu zaidi kulinda, akaja. Well, inawezekana ni plan ambayo ilikataa kwamba kwenye wakati ambao wao watawaza kwamba twende tukawa attack, hebu niwe na watu ambao wanaweza pia wakanisaidia kwenda kuamua kwao. Kwa hiyo wao matokeo yake baada ya kuingia hao, mimi naweza nikasema bila mpira huwezi kutegemea kumuona sana Chama, bila mpira huwezi kutegemea sana kumuona Luis Miquissone. Inamaanisha hapo hapo ndani kama alikuwepo Moses Phiri, wanakuwa wawili, unaongeza na wengine ambao mara nyingi ni ball watchers, sio wazuri sana timu isipokuwa na mpira. Sasa huo mzigo unapokuwa mkubwa dhidi ya timu ambayo tayari imeenda kuchange mindset yake, imeamua kuattack. Niliona wamemtoa Kofi baadaye, baada ya mechi kuwa imeenda hivi, kwa sababu ni mtu ambaye labda kwa sababu ya umri umeenda sana, akitumika sana anaweza akachoka. Waliokuja kuingia walikuwa ni watu wa shoka, wanaweka wanahamisha, na siku zote ili upate matokeo unatakiwa uvitumie vizuri vitu viwili. Ni space and time, ndio kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika.
Tunaweza kusema sasa usajili wa kocha mpya wa Simba Sport kwa mechi zinazokuja tutegemee Simba ikibadilika zaidi namna hii
Kocha ndio ameajiriwa jana, wamemtangaza, inamaanisha ana muda wa kutazama timu. Sio timu ngeni kwa sababu ni timu ambayo inashiriki michuano ya kimataifa na inafikaga stage nzuri, atakuwa ameshaiona, anaifahamu, sio kitu. Na bahati nzuri ashawahi kufanya kazi na baadhi ya wachezaji. Alikuwa kocha wa Berkane wakati Chama yupo kule, nadhani anafahamu. Hii itakuwa ni mechi yake ya kwanza anaenda kuiangalia Simba kwa macho matatu, kwamba sio timu kama, inawezekana alikuwa ashawahi kuwaona Simba au akapata matokeo ya Simba, lakini sio kwenye jicho la kwamba hii inanihusu. Kwa kuanzia hapa, kama atakuwa anafanya safari kuja Tanzania, anajua nini ambacho anatakiwa kuja. Na kuna delaying hapa wakati anaondoka hizi wiki mbili, wa jana ametangazwa, inamaanisha hawa waliokuwa kwenye nani wana kazi ya kumsikiliza kwa sasa hivi nini wakifanye kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Muda uwasubiri. Kuna mechi nyingi hapa katikati za Champions League, zitakuja mechi za ligi. Ni vitu ambavyo anatakiwa kwenda kuvifanyia kazi. Sasa kabla ya kwenda kwenye dirisha dogo, lazima aangalie mali aliyokuwa nayo, kwa sababu wewe kwa jicho lako na namna ambavyo una plan kwenye mbinu zako na jinsi ambavyo unauelewa mpira, inawezekana ukamuona huyu hafai, lakini yeye akaja akaangalia kwa jicho lake akasema huyu ananifaa zaidi. Kwa hiyo lazima aje aitazame timu, akishaitazama timu atasema, afu ataona ni nini ambacho ataenda kufanya. Na bahati mbaya wanaenda ni dirisha dogo, dirisha dogo very rare kukuta mchezaji unampata ambaye anakuwa yani ni mchezaji ambaye anapatikana kwa wakati huo, kwa sababu mchezaji yoyote serious mkataba wake hauwezi kuwa unaisha mwezi dirisha dogo.
kwa urahisi.
Mara nyingi wanakuwa na mikataba ambayo itamfanya aende mpaka season inapoisha ili apate nafasi kubwa ya kunani.
Inabidi mashabiki wampe muda kocha.
Yes, mwalimu anatakiwa kupewa muda. Ni mwalimu mpya na anaingia within season. Usitegemee maajabu makubwa, lakini kimsingi ni kwamba timu inaonekana na timu inaonekana ina shida. Yaani hatuwezi kupindisha pindisha maneno. Timu inaonekana na timu inaonekana ina shida. Inatakiwa kwenda kufanyia kazi hivyo vitu. Jukumu hilo amepewa kocha Na kocha ashatangazwa, kwa hiyo tunasubiri yeye atumie kwanza kundi la watu waliokuwa nao, alafu then kama sababu anapata nafasi ya kukutana na hilo dirisha dogo, ndio hapo hapo scouting team imwambie nani ambaye anapatikana kwa wakati huo aweze kumchukua. Na kama hivyo nilivyotoa tahadhari, ni very rare kumpata mchezaji hapa. Mara nyingi ndio utakutana na free agent ambao hawajacheza kwa muda mrefu, unachukua historia yao baada ya muda mrefu, ukiwaleta kwenye timu yako wanashindwa kuperform na watu wana expect vitu vikubwa kwa muda mfupi na inashindikana. Kwa hiyo unaishia tu kulaumu wachezaji na kuona kwamba timu haijafanya vizuri kwenye kurecruit, while inawezekana ni mchezaji ambaye alikuwa na majeraha kwa muda mrefu, anasubiri, anahitaji muda. So ukiangalia na Simba yenyewe kipindi kile inaenda kufanya yale maandalizi, hayakuwa maandalizi ambayo yalikuwa hivi, wote ni mashuhuda na iko wazi kwamba wakati wako kempu Uturuki, ingia toka zilikuwa nyingi sana. Sidhani kama mwalimu alipata muda rafiki wa kuiandaa timu. Hayo yakaisha, akaja kwenye season akawa na squad moja finyu anaenda nayo mpaka wanakuja kumfukuza, wanaona kwamba hatoshi. Kwa hiyo kuna wakati pia inabidi huyu anayekuja pia avumiliwe na kundi hili la watu waliokuwepo, na baadaye aone kwamba nani anaweza kamuingiza sehemu gani kwa wakati gani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.